Kutoka mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, japo hapa tulipo ni mahakama kuu kutokana na ufinyu wa chumba ambacho kwa kinasikiliza shauri namba 105 la kosa la jinai Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili akiwemo Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Sasa kesi hiyo imehamishiwa kwenye vyumba ambavyo vipo katika mahakama hii, mahakama kuu, lakini bado inaendelea kusikilizwa chini ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Kesi hii ya unyang'anyi inayomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili kwa siku ya leo inakuja kwa ajili ya kusikilizwa, maana upande wa mashtaka ulisema tayari mashahidi wameandaliwa na mashahidi ambao wametajwa kwamba watatoa ushahidi katika kesi hii hawatozidi mashahidi 10 na vielelezo pia havitozidi 10. Kwa hiyo leo hii tunatarajia katika mahakama hii baadhi ya mashahidi watatoa ushahidi juu ya kesi hiyo inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake. Endelea kufuatia Global TV kwa update na mambo mbalimbali, kwa sababu watuhumiwa wote tayari wameshafikishwa ndani ya mahakama kutokea gereza kuu la Arusha ambalo liko maeneo ya Kisongo. Mimi naitwa Korumba _Baba, unaweza kunifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali, lakini hii ni Global TV Online.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.